Akizungumza katika eneo la tukio Januari 5, 2021, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema kuna haja kwa serikali kufanya marejeo na utafiti kuhusu mradi wa reli ya kisasa ili kuzuia maafa yanayoweza kujitokeza.
Lakini na mimi nikubaliane na wewe, na nadhani ndani ya serikali lazima tuzungumze. Jambo hili tusilichukulie tu hivi hivi kiurahisi. Nadhani ni lazima kufanya marejeo tena ya kufanya tafiti za kutosha katika miradi hii mikubwa na hasa wa SGR. Lakini na hii barabara yetu ya treni, kwa sababu imekuwa ikipata matatizo ya namna hii ya mara kwa mara. Na nini kifanyike baada ya fundisho ambalo tumelipata? Kwa hiyo hiyo ni challenge ambayo itupe opportunity ya kubadilisha mwelekeo na kuona tunajipanga namna gani, mtazamo wetu uweje.
Mkuu wa kitengo cha usalama wa reli kutoka shirika la reli nchini TRC, Mhandisi Maizo Mgezi amethibitisha kurejea kwa safari za treni baada ya kukamilika kwa ukarabati wa miundombinu iliyoharibiwa, huku mkuu wa wilaya ya Bahi Mwanahamisi Mkunda akitoa shukurani kwa wananchi waliojitokeza kuwasaidia majeruhi.
Nimesema kazi hii tunategemea tuwe tumeimaliza kabla ya saa 12 leo jioni tarehe 5. Tutakuwa tumemaliza, na tukishamaliza treni zetu zitaanza kupita mahali hapa. Ninavyoongea sasa hivi kuna treni zilizokuwa kwenye vituo vya mbali upande huu wa Dar es Salaam na upande wa Manyoni kuelekea Tabora. Treni hizi tumeshatoa maelekezo zisogee kwenye vituo vya karibu ili saa 12 tukimaliza ziweze kuanza kupita maeneo haya ili huduma ziendelee.
Ilikuwa halifiki kwa sababu hapa ni mbuga na ilikuwa pamejaa maji. Kwa hata siku ya kutoa kuwasaidia wenzetu kuwatoa eneo hili, tulipata changamoto kubwa. Lakini niwashukuru sana pia viongozi wa serikali ya kijiji, lakini kuanzia ngazi ya kata ambao tulishirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba wananchi wote wanasaidiwa vizuri. Mimi niseme tu wameanza kurudishia miundombinu. Jana walimalizia kuiondoa mabehewa kwenye reli ili waweze kurekebisha hichi kipande na treni ziendelee na safari, kwa sababu alitueleza engineer kwamba kuna zingine zimestuck Dar es Salaam, zingine zimestuck huku bara.
Awali Waziri Mhagama alifika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambapo tayari majeruhi watu 66 wa ajali hiyo waliokuwa wakipatiwa matibabu wameruhusiwa kutoka, huku mganga mkuu wa shirika la reli Tanzania Dr. Peter Mathew akielezea hali ya huduma walizokuwa wanatoa.
Kwa hiyo hii ajali pia imekuwa ni kipimo ni namna gani sisi tunaweza kujiratibu ndani ya serikali kwa haraka kuokoa maisha ya Watanzania, lakini kuondoa kadhia ambayo Watanzania wanaweza kuipata ajali inapotokea. Tumeona TRC walivyofanya juhudi za haraka sana kuhakikisha kwanza wasafiri wale ambao walikuwa salama wanabaki kuwa salama na wanasafirishwa kurudi katika maeneo yao mbalimbali.
Sisi kama shirika tulijiandaa haraka haraka kwa ajili ya kuokoa miili ya majeruhi pamoja na maiti. Kama mlivyosikia, tulipata watu watatu walifariki, wote ni wanawake, na jana wamezikwa. Kama shirika tulichokifanya sisi ni kuwahudumia majeruhi na kuzizika zile miili na kuwasafirisha abiria wote kuendelea na safari zao. Na kama mlivyoona sasa hivi tumebaki na majeruhi 6 tu, lakini na wao leo wamepewa discharge, wataondoka kuelekea makwao na shirika litaendelea kuwasafirisha. Na wale ambao walipata ulemavu tumewanunulia magongo ya kutembelea na tutaendelea kuwafuatilia kuweza kuwapa huduma inayotakiwa.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Gimgalafoni.